Radio One Stereo, Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba abiria waliokuwa wanasafiri kwa kutumia treni ya kati kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro, Dodoma, Tabora, Mwanza na Kigoma wamekwama kuendelea na safari yao toka jana baada ya treni hiyo kufika kituo cha Pugu na kuambiwa mbele kuna ajali, hivyo hawawezi kuendelea na safari. Mwandishi wetu Sam Mahela yupo eneo la tukio, anatueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Faria, ni kwamba nipo katika eneo la Pugu, ni Pugu Station nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na kama wengine ambao sasa wanaweza kutusikiliza kupitia Radio One Stereo, ITV pamoja na Capital, ni kwamba abiria waliokuwa wanasafiri jana waliondoka na treni ya kusafiri kuelekea Morogoro, Dodoma, Tabora, Mpanda, Kigoma, Mwanza. Walipofika katika eneo hili la Pugu majira ya saa 4:30, basi waliambiwa kwamba kuna tatizo limetokea, kwamba kuna ajali imetokea, kwa hivyo hawawezi kuendelea na safari. Kwa hivyo kuanzia jana majira ya saa 4:30 usiku, abiria wako katika eneo hili wamekwama tangu jana usiku. Kuna watoto wadogo katika eneo hili, kuna kina mama, kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna wengine wanaumwa wanameza dawa ambazo zinaongeza nguvu. Kwa hivyo hali si shwari Faria, navyozungumza na wewe ni kwamba hali si shwari. Wengine wanalalamika kwamba hawana chakula, hawana pesa, mazingira ya kujisaidia hapa, kama ambavyo unajua katika jiji la Dar es Salaam kuna kipindupindu, watu wanajisaidia ovyo ovyo, vyoo vimejaa. Kwa hivyo hali si shwari katika kituo cha stesheni cha Pugu hapa nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kwako Faria.
Sam Mahela, pengine umewauliza kwamba wamepewa taarifa yoyote baada ya kusitishwa kwa safari hiyo kwamba watasafiri lini hasa?
Waliambiwa kwamba kuna ajali imetokea mbele, kwa hivyo treni ikasimama hapa, lakini tangu ile jana viongozi ambao wanahusika na safari hii wamekimbia, wanadaiwa kwamba wamekimbia. Na hapa ninapozungumza na wewe nipo katika ofisi ambayo iko karibu kabisa, ofisi ya hapa Pugu stesheni hapa imefungwa. Kwa hivyo hakuna kiongozi yeyote ambaye angeweza kuzungumza na hawa abiria, pengine kuambia kulikoni.
Umetuambia kwamba inaonekana kabisa kwamba viongozi hawapo katika eneo hilo. Je, wamerudishiwa fedha zao?
Faria, ni kwamba pengine umeuliza swali zuri kwamba pengine wamerejeshewa pesa zao. Hakuna abiria yeyote aliyerejeshewa pesa zake, na hao viongozi sisi tuko hapa tunawatafuta, hawaonekani. Mimi nahisi ni kwa sababu ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, pengine watu wengi hawajui kama kuna chochote kimefanyika. Faria, naomba uzungumze na mmoja wa kina mama anaosafiri, lakini huyu mama ni mgonjwa, anameza vidonge na ameshindwa kumeza vidonge kwa sababu hajapata chakula chochote na hali yake sio nzuri. Zungumza naye tafadhali.
Naongea hapa na Hassan Maranda ambaye natokea Dar es Salaam na ambaye nimekwama hapa kwa ajili ya treni, na mpaka sasa hivi nimemeza ni Septrin tu ambayo ya kuweza kunisaidia nipate nguvu, na chakula cha aina yoyote sijapata, na mimi natakiwa radhi zangu na kwenda kuchukua katika kituo ambacho kinaitwa Milambo Hospitali Tabora.
Rehema Shabani, mimi tangu jana saa 7 niko stesheni Dar es Salaam. Tumeondoka kitu kama saa 4. Tumefika stesheni kubwa hapa ikasimama kwamba sijui kuna abiria zimedondoka njiani. Lakini tangu jana hakuna kilichofanyika. Dawa mpaka sasa hivi mimi sijameza na nimwathirika. Mpaka sasa hivi pressure sijameza chochote na wala sina chochote. Na hela sina hapa nishaishiwa. Toka huko ili kwa kwenda msibani mpaka sasa hivi niko hapa, pesa zote nishamaliza. Sasa sijui utanisaidia vipi mimi na mke wangu.
Lakini kuna jitihada zozote ambazo zinaonekana kwa hao wasafiri ambao wamekwama kuanzia jana kuendelea na safari yao?
Hakuna hatima yoyote Faria. Mimi kama kungekuwepo pengine kuna kiongozi yoyote ambaye amefika hapa, ningesema kuna kiongozi pengine amefika hapa ili kuwatia moyo kwamba safari itaendelea.
Sam Mahela, basi mimi nikushukuru sana kwa taarifa hiyo, pengine kwa sababu upo hapo, na kama kuna taarifa zozote ambazo zitatolewa na uongozi ama kuna hatima yoyote ambayo itachukuliwa kuhusiana na abiria hao utatufahamisha, tuwajuze wasikilizaji pamoja na watazamaji.
Asante sana Faria, nitakujulisha kila kinachoendelea ili mradi watazamaji wetu na wasikilizaji waweze kujua kinachoendelea, kwa sababu wengi pengine wanasubiri kwamba ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao walisafiri tangu jana, labda wawasili, lakini hawajui kilichotokea. Kwa hivyo na sisi tutakuwa ni sehemu ya kuweza kuwafanikisha au kuwawezesha Watanzania kujua kwamba safari ya treni imekwama katika eneo la Pugu hapa nje kidogo ya jiji. Asante sana, nikutakie kazi njema.
Msikilizaji wa Radio One Stereo, Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV, ni taarifa kutoka kwa mwandishi wetu Sam Mahela kutoka huko eneo la Pugu. Hizo ndizo taarifa ambazo tumezipata hivi punde. Endelea kusikiliza Radio One Stereo, Capital Radio pamoja na kutazama